Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mwendelezo wetu wa vipindi vya afya ya mama na mtoto, leo tutazungumzia kuhusiana na swali la unyonyeshaji wa mtoto. Darasa letu la leo nitapenda tulisikilize kwa makini, kwa sababu si kliniki zote ambazo tunaweza tukapata elimu za afya kama hizi. Mama anapojifungua anatakiwa aanzishe mapema kunyonyesha mtoto wake. Ndani ya lisaa moja kuna maziwa muhimu sana ambayo mtoto anatakiwa apate au anyonye. Kitaalamu maziwa haya tunayaita colostrum. Rangi yake huwa sio nyeupe kama maziwa, inakuwa ni rangi ya unjano kidogo. Haya ni maziwa kinga, yanaenda kumkinga mtoto dhidi ya maradhi, kwa sababu mtoto anapozaliwa anakuwa hana kinga, anategemea hayo maziwa ya mama pamoja na mwendelezo wa chanjo zake. Kwa hiyo haya maziwa bora ambayo yanaitwa colostrum, mama anatakiwa anyonyeshe mtoto wake ndani ya lisaa moja bila kuzidi. Mwendelezo wa hapo, mtoto anatakiwa anyonyeshwe kila baada ya masaa mawili. Ijapokuwa uhitaji wa mtoto unatofautiana na mtoto na mtoto, lakini mtoto hatakiwi kuachwa zaidi ya masaa mawili hajanyonya. Kuna watoto ambao wananyonya kila baada ya nusu saa, anahitaji kunyonya, analia au unamkuta anahitaji kunyonya. Kuna watoto wengine kila baada ya lisaa moja anahitaji kunyonya, lakini mtoto hatakiwi kumaliza masaa mawili bila kupewa ziwa la mamake. Kwenye unyonyeshaji wa mtoto tunasema mtoto akizaliwa mpaka miezi 6 apewe ziwa la mamake bila kuchanganyiwa na chochote, hata maji. Hapa tunakuwa wagumu kidogo kuelewa, lakini tukifata sheria, tukifata tunavyoelekezwa na wataalamu wa afya, ukinyonyesha mtoto wako miezi 6 bila kumpa chochote hata maji, utaona ukuaji wake. Ukuaji wake unakuwa mzuri na utaweza kujua ukuaji wake kama ni mzuri au ni mbovu unavyompeleka kliniki. Kuna watoto ambao wanazaliwa na wamama ambao wameambukizwa virusi vya ukimwi. Hawa wanakuwa wana option mbili: kunyonyesha mtoto wake maziwa yake bila kumpa chochote ndani ya miezi 6, au kuacha kabisa kunyonyesha mtoto wake na kumwanzishia maziwa ya kopo mpaka mtoto atakapoendelea kukua, huku anampeleka kliniki. Kumchanganyia mtoto maziwa ya mama pamoja na maziwa ya kopo, huyu mama ambaye anaishi na virusi ni kuhatarisha mtoto akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo huyu mama ambaye amezaa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ana option ya kunyonyesha mtoto wake maziwa yake bila kumpa chochote, au kuto kumnyonyesha maziwa yake, kumpa maziwa ya kopo mpaka, yani kadri anavyoenda kliniki anapata mwongozo, na huku mtoto wake anaendelea kutumia kinga za dawa. Kwenye habari nyingine ya unyonyeshaji, mtoto akifika miezi 6 maziwa ya mama pekee inakuwa hayatoshi. Kwa hiyo unavyomleta mtoto kliniki, tunakuelekeza mtoto amemaliza miezi 6, anatakiwa aanze kupata vyakula gani ambavyo vitakuwa ni bora zaidi kwake kwenye ukuaji wake wa kimwili pamoja na kiakili. Tukiendelea na masuala mengine ya unyonyeshaji ni kuelekezana jinsi ya kunyonyesha. Tunaponyonyesha watoto wetu mara nyingine huwa tunakosea. Unavokaa na kunyonyesha mtoto, hakikisha ziwa lako liko free, umelitoa lote, na ukamataji wa titi unatakiwa ukamate vidole vinne viweko chini ya titi na kidole kimoja cha gumba kiwepo juu ya titi. Ile chuchu inatakiwa ikae baina ya vidole vyako hivi vinne na kidole gumba. Tusiweke mkasi wakati tunanyonyesha mtoto. Kuweka mkasi wakati unanyonyesha mtoto ni kuzuia ile flow au ule mtiririko wa maziwa yasifike ya kutosha kwa mtoto. Lakini kukamata titi sahihi ni vidole vinne vinakamata titi chini na kidole kimoja gumba unakamata juu, ile chuchu inakuwa katikati baina ya vidole vinne na kidole gumba, alafu ndo unampa mtoto. Na hichi kidole chako gumba sio kama unabana pale kwenye titi, Unashikia tu, usimzibe pumzi mtoto, ili ile flow au mtiririko wa maziwa kwa mtoto uende vizuri. Kwa hiyo tunakosea, tukikosea kwenye ukamataji wa titi na position au ule mlalo wa mtoto utakavyomweka wakati unamnyonyesha, ile ndio inapelekea mtoto kupata gesi au kuto kupata maziwa ya kutosha, au mtoto wakati mwingine naye anakasirika, hapati maziwa ya kutosha, unamkuta analia, amekataa kunyonya, kumbe mama mwenyewe ameshika vibaya titi lake, amezuia yale maziwa yasitoke inavyotakiwa. Kwa hiyo unyonyeshaji nao una tekniki zake, una taaluma zake. Tusiache kuuliza wakati tunapoenda kliniki, nakamataje titi, nanyonyesha vipi mtoto wangu, namwekaje mtoto wangu wakati wa kumnyonyesha, na jinsi ya kumweka mtoto wako wakati wa kumnyonyesha. Unatakiwa ukimpakata hivi, awe mwili wake wote umeelekea kwenye titi lako, sio kichwa tu ndo kimeelekea kwenye titi au mdomo tu ndo umeelekea kwenye titi. Unatakiwa mkono, yani ulivyomlaza, lakini ulivyompakata, inatakiwa laini yake ya mkono pamoja na mguu huo umeelekea huku upande wako wa kifua. Sasa kwenye kumpakata mtoto, wakati wa kumpakata mtoto, mama anapomnyonyesha anatakiwa apakate mtoto kitaalamu, sio tu unampakata. Kupakata mtoto, mtoto anatakiwa mwili wake wote au kifua chake pamoja na kifua cha mama vielekeane. Sio mdomo tu wa mtoto ndo umeelekea titi, lakini mkono umerukia pengine, mguu umerukia upande mwingine. Kifua cha mama na kifua cha mtoto vinatakiwa vielekeane. Kifua cha mama kikielekeana na cha mtoto, utakuta mtoto mkono wake pamoja na mguu wake vote vimeelekea upande wa mama. Hii ndio position nzuri ya kunyonyesha mtoto wako. Ukinyonyesha mtoto wako kwenye position hii, hata ile mtoto kupata sijui vigesigesi vya hovyo hovyo, kupaliwa na maziwa, inakuwa sio sana kutokea. Mtoto akimaliza miezi 6 anatakiwa aanzishiwe vyakula vingine laini, vyakula laini. Na hivi tutajua zaidi tunapokuja kliniki, kwa sababu kama ninavyosema watoto wanatofautiana. Kwa hiyo siwezi kusema hapa mtoto akimaliza miezi 6 anatakiwa aanze kupewa uji, aanze kupewa labda ndizi, aanze kupewa supu. Kuna mwingine atakataa supu lakini atataka kitu fulani. Kwa hiyo unavyokwenda kliniki, kama tunavyojua mtoto chini ya miaka 5 anatakiwa ahudhurie kliniki kila mwezi. Kwa hiyo unapohudhuria kliniki na mtoto wako, wewe mama ndo unatakiwa kuelezea mtoto wangu anakula hichi, hapendi hichi, nikimfanyia hichi anakula kiasi kidogo, nikimfanyia hichi anapenda sana. Kwa hiyo unashare na mtaalamu wako wa afya, then mtaalamu wa afya anakuambia kama hicho unachofanya ni sahihi au hicho unachofanya punguza, ama hicho usifanye kabisa. Kwa hiyo kwenye ulaji wa mtoto tunafahamu ikifika miezi 6 lazima achanganyiwe vyakula laini. Maziwa ya mama pekee inakuwa hayatoshi. Kwa leo nafikiri tuishie hapo. Tusisahau kusubscribe channel yetu ya Al Rahma na tusisahau kufuatilia hizi elimu za afya, na elimu inayofuata ni kuhusiana na chanjo za mtoto chini ya miaka 5.